Tuwulidde bye batusomedde.
Biblia imesema ya kwamba
Bayibuli egamba nti naye
ase, lakini tumepata neema,
tufunye akakisa,
lakini huduma iliyo bora zaidi
naye okubuuliza okulungi okusinziira
kadiri na ngisi alivyo mpatanishi wa agano.
omukwasaganya n'endagaano.
Ninapojiuliza juu ya agano, mimi najikuta mpatanishi wa agano
Bwe neebuuza ku lw'endagaano, neesanga eyakwasaganyiza ye Yesu yekka.
ni Yesu yeye pekee. Ndio maana Biblia inaniambia, lakini sasa amepata huduma, yaani utumishi ulio bora zaidi kwa jinsi alivyokuwa mpatanishi wa agano iliyo bora zaidi.
Obalaba Bayibuli egamba naye afunye okusaba kuba okulungi nnyo kusinziira nga bwe yali mukwasaganyizi w'endagaano etungi.
Mimi nataka kufundisha juu ya nguvu ya agano
Njagala kuyigiriza amaanyi g'endagaano n'ekiva mu ndagaano.
na matokeo ya agano. Amena.
Amen.
Biblia iko nanionyesha
Bayibuli eri mu kundaga
mpatanishi wa agano ni Yesu ye pekee.
omukwasaganyizi w'endagaano ye Yesu yekka.
Ndio maana anatuambia kwamba mwenye iko naongea ni nani?
Atugamba nti ayogera yani?
Mwenye iko nasema ni nani?
Ali mu kwogera yani?
Ni Paulo ye peke anasema kwa ngisi alivyokuwa mpatanishi wa agano.
Ye Pawulo yekka ayogera. Omuwandiisi nga bwe yali omukwasaganyizi w'endagaano.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Acha nikwambie hivi,
Leka nkugambe bweti,
pana ingine mtu anaweza kopesha pesa,
waliwo omuntu asobola kuwola ssente
banaenda banaandikiana karatasi.
ne mugenda ne muwandiikira akapapula, bwe mwewandikira akapapula ne mutega endagaano, naye wali olunaku endagaano etemeka.
Wakati banaandikiana karatasi, bameweka mapatano. Me, kuna siku ile agano inaweza vunjika. Me, pana agano ya mbingu yenye haivunjikake.
Waliwo endagaano etesobola kumenyeka.
Pourquoi yezi vunjika?
Lwaki yo temenyeka?
C'est parce que hatukuandikiana.
Kubanga yo tetewandiikibwanga.
Me pana ngisi tulipatana na ule mpatanishi wa agano.
Naye waliwo oyo mukwasaganyizi w'endagaano.
Ngoja nikwambie kitu.
Leka nkugambe kintu olwaleero,
Unajua hatukufanya mapatano kwa kalamu ya bike.
tetwakoze endagaano mu kuwandiika ne peni,
Me tulifanya mapatano na damu ya Yesu.
naye twakoze endagaano n'omusaayi gwa Yesu.
Kwa nini naongea hivi?
Lwaki njogedde bwenti?
Agano ni mapatano ya mtu na mwingine, lakini agano ya Yesu tulifanya wakati gani?
Endagaano kukwatagana omuntu n'omulala, naye endagaano ya Katonda twagikoze
Ni wakati tulipoamini tukafanya agano.
bwe twakkiriza ne tukola endagaano, tetukola,
Hatukuifanya kimwili, na tulifanya kiroho.
twakola mu mwoyo.
Sasa agano ile ni damu ya Yesu.
Endagaano eyo musaayi gwa Yesu.
Ndio maana acha nikwambie, pana agano waliweka juu yako, lakini leo mimi nainua agano ya mbingu iangushe agano ya giza maisha yako.
Sobola waliwo endagaano esula endagaano ya wansi muti.
Mama, hauya nifata, hauya jazo. Mungu akusaidie unijazwishe kwanza. Toka mkawaida, tufatane bien. Niko mimi napenda ni avance, unakuwa pole pole. Amen.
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 Agano, Biblia inaniambia asengisi yeye alivyo mpatanishi wa agano.
Endagaano Bayibuli egamba nti ye bwe yali mukwasaganyizi ow'endagaano.
Bwana asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mpatanishi wa agano ni nani?
Mukwasaganyizi w'endagaano y'ani?
Mpatanishi wa agano ni nani?
Omukwasaganyizi w'endagaano y'ani?
Ni Yesu yeye pekee.
Ye Yesu yekka.
Sikia nikwambie hivi.
Wuliriza nkugambe bweti,
Kuna mtu mnaweza weka naye agano,
waliwo omuntu gw'oyinza okukola naye endagaano, enkya nakwefuulira, naye bw'okola endagaano ne Katonda tasobola kukyukira.
kesho anakugeuka. Lakini ukaweka na Yesu agano, hata kugeukaka. Hakuna probleme.
Tewali buzibu nga kwesiga nnyo omuntu, enkya akusuule.
Sasa uaminie mtu sana, kisha kesho akuangushe. Hakuna probleme.
Tewali kizibu owa omuntu mutima gwo, enkya kukyoli.
Upatie mtu roho yako, kesho akudecevoir. Probleme ni mwanadamu. Na ukafanya na Yesu maagano, haitavunjikaka.
Obuzibu eri mwana w'omuntu, naye wakikola ne Katonda kisobola kumenyeka.
Pourquoi?
Lwaki?
Agano ya Yesu haiko ya kimwili, na inachanga damu yako na yake.
Kubanga endagaano ya Katonda si ya kimwili, ate omusaayi gwa Katonda ne gugwo.
Nitakufanya uelewe.
Nja kufuula otegere.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tofauti yake,
Njawulo ye, endagaano lakale la Katonda terimenyeka.
agano la Mungu haivunjikake. Agano ya watu inaweza vunjika,
Endagaano y'abantu eyinza omenyeka, naye eya Katonda tesobola kumenyeka.
mea ya Mungu haitavunjika. Swali, leo tunaishi kwa hadi Ngapi
Kibuuzo, Tuli wano mu mateeka meka
zilizovunjika ama zilizovunjwa na watu?
ezamenyebwa n'abantu oba ezamenyeka?
Lakini je,
Naye
kuhusu ahadi ya Mungu
okusinziira endagaano ya Katonda, ndagaano meka z'oterese?
ni agano ngapi umeweka? Bwana asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Hakuna probleme.
Tewali kizibu.
Musika akapenda, anaambiaka garçon hivi, na kupumua yangu nimekupatia, na akili yangu nimekupatia.
Omuwala bw'ayagala agamba omulenzi bw'eti nti n'okuwummula kwange nkukuwadde, n'amagezi gange ngakuwadde.
Uko naweka na mtu agano,
Oli mu kukola n'omuntu ndagaano,
kisha kesho unamwambia uko na kichwa sali block.
enkya n'omugamba ng'olina omutwe gulinga bulooka.
Me ukumbuke sasa mlikuwa mnapendana,
Jjukira wali nga mukyekwana
nitakufaka na wewe.
nti nja kufa naawe,
Me leo mshanga njozi, mshasema huko mnyumba ya binono.
naye essaawa zino mbu ndi mu bufumbo bw'ebigere.
We bwanako upate yake ratio.
Baawo takuwa kameeza
Me muko munyumba ya bishuna binono.
ng'oli mu bufumbo bwa kabeegi n'ebigere.
Mutakufa na njala na shuna binono biko.
Ojja kufa otya n'enjala ng'ate ebigere birina?
Mukule bunyumba bishie pale.
Muli obufumbo bugwere awo.
Agano haiko haraka kuiweka.
Endagaano si mangu okugitereka.
Ukaweka agano haraka, kesho itakuondoa machozi.
Bw'otereka endagaano mangu, enkya ejja kuleetera maziga.
Haiko kila mtu ndio kuweka naye agano.
Si buli omuntu n'olina okukola naye endagaano.
Mimi nakuahidi nitakuwa marafiki.
Nze nkugamba tujja kuba mikwano.
Kumbuka pia
Wuliriza, ojjukira bulungi Yonasaana ne Dawudi tebaali bye bakola, naye baakola ndagaano.
Yonatana na Daudi hakuna ya walifanyaka, waliwekaka agano. Yonatana akaambia Daudi, roho yangu itakuwa kama moyo wako.
Yonasaana n'agamba omwoyo gwange gujja kuba nga mwoyo n'akola naye endagaano.
Akaweka naye agano. Nakumbuka siku Daudi anaweka sheria, anasema Mwisraeli hakutaingia kiwete tena.
Nzijukira olunaku Dawudi n'ateekawo amateeka n'agamba Omuisiraeri ayingira neera mulema.
Mekumbuka pia ilibidi sheria ivunjike.
N'awulira laba bulungi amateeka gamenyeka.
Pourquoi ivunjike?
Lwaki gamenyeka?
Pako agano iliwekewa.
Waliwo endagaano yakolebwawo.
Kama uko na agano na Yesu, hata mipaka waikutilie, utaingia tu neema.
Kubanga olina endagaano ne Katonda, naye bakola ki? Era Katonda ojja kuyingira mu mukisa.
Ndio mimi nakilia kutosha wema, walikuwekea mipaka, lakini agano ipasua mipaka yote.
Olw'okwagala ekubo Asumululewo amakubo go.
Baliweka agano, akasema hivi, mie Yonatana na we Daudi mtoto wa Yese, mie Yonatana mtoto wa Saulo, tunaweka agano, tutakuwa wandugu.
Baterese endagaano ne bagamba bweti nti nze Yonasaani naawe Dawudi mwana wa Yese, nze Yonasaani omwana wa Sawulo, tukoze endagaano, tujja kuba abooluganda.
Akakufia muvita.
Ne bafiira mu ntalo.
Daudi akaenda wapi? Yuda.
Dawudi n'agenda eri wa Yuda ne bamuwa amafuta g'okubiri, n'addayo mu Isirayiri ne bamusabira amafuta amalala.
Wakampatia mafuta ya pili. Akarudia wapi? Mwisraeli. Wakamwombea mafuta yengine. Sikia sasa nikwambie hivi, wakati amekuwa mfalme akasahau kwenye alitoka.
Wuliriza nkugambe, bwe yafuuka mufalme n'alabira gye yava.
Kumbuka kama anasema Bwana anainuaka mtu kutoka mavumbi anampandisha juu.
Wuliriza bw'agamba nti Mukama amanyi omuntu okuva mu nfuufu n'akuteeka waggulu,
Sasa akasahau yote, akaanza sema hivi, kilema asiingie Mwisraeli.
n'alabira byonna, n'atandika agamba bw'ati nti omulema tayingira mu Isirayiri.
Nakumbuka bien uko Mefiboseti mwenye ni mtoto wa Yonathani, waliwekaka agano na Yonathani.
Jjukira bulungi wali Mefibosesi eyali mwana wa bakola endagaano.
Sasa Mefiboseti hakuzaliwa kilema, walikuwa wanakimbia vita.
Mefibosesi teyazaalibwa mulema, baali badduka entalo.
Kulikuwa ndugu mmoja wanamuita Siba, alikuwa anabeba Mefiboseti.
Yali Mefibosesi we baali badduka n'asuula omwana, omwana n'amenyeka amagulu, ne bamutwala Lodebari, ne bamutwala byonna.
Walipokuwa wanakimbia, akaangusha mtoto, akakatika miguu, wakamubeba Lodebari, maana vilema vyote walikuwa wamekataa visini yake tena.
Baali bagaanye ebyamujjukira.
Nakumbuka pia Biblia, pana agano iliwekewa.
Waliwo endagaano eyaliwo.
Siku moja Mungu akarevele Daudi akamwambia, unakumbuka agano?
Olunaku olumu Katonda n'agamba Dawudi n'amugamba, ojjukira endagaano?
Akakosa amani, ikabidi atafutishe Mefiboseti sasa.
N'abulwa omulembe. Nonyeza Mefibosesi.
Lakini alipouliza Ziba, Ziba akamwambia pako mtoto mmoja, lakini ni kilema.
Naye bwe yabuuza Ziba n'amugamba waliwo omwana omu naye mulema.
Daudi akasema, haijalishi ni kilema, muniletee aye.
Dawudi n'ayogera tekisoboka nti mulema, mugende mumuleete.
Pourquoi mlete?
Lwaki bamuleete?
Wakati ya Mungu itafika, hawataona faiblesse, na wataona shida yako jinsi inaendelea.
Akakisa ka Katonda katuuka, tebagenda kulaba ekizibu, bagenda ekizibu kyo.
Wakati ikafika, hawataona kwenye ulizaliwa, na wataona utaenda wapi.
Obudde tebagenda laba gye wazaalibwa, bagenda olagana.
Hii mwaka Mungu akupatie neema.
Nsaba Mukama omukisa, guno mwaka Mukama akuwa ekitiibwa, guno mwaka Mukama akuwa obujulizi.
Hii mwaka Mungu akuheshimishe. Hii mwaka Mungu akupe ushuhuda.
Endagaano n'emenyeka.
Mimi akasema hapa ni ya kuijenga tena.
Naye ne bagamba tulina okugizimba bupya.
Angalia jibu ya Mefiboseti, anamwambia
Wuliriza ansa ya Mefiboseti.
Mungu akakuinuaka usishitiake mnivo yenyewe kuwa ndani.
Mukama bw'akununula teweetekanga mu pipe gy'otannabatuukamu.
Daudi anaambia Mefiboseti, mie na wewe tutaikala leo kumeza moja.
Dawudi n'agamba Mefiboseti, nze naawe tugenda tuula leero ku mmeeza emu, tugenda kulya ffena obulamu bwo bwonna.
Tutachangia pamoja maisha yako yote. Mekumbuka pia Mefiboseti akaambia Daudi, mie imbwa, mie imbwa, kuko wakati tutashikatala, muda yetu haiyafika, muda ikafika, si hatutaongea mimi wataongea.
N'awuliriza bulungi. Mefiboseti n'agamba Dawudi, nze mbwa, nze mbwa, waliyo olunaku lwakwegaana, kubanga obudde bwaffe tebutuuka, naye obudde bwatuuka abadde kwogera kwogera,
Muda ikafika, si hatutasema mimi watasema. Leo mimi nakutabiria wewe usiseme tena, watu waseme juu yako. Wewe usiseme tena, watu waongee juu yako. Wewe usitembee tena, watu watembee. Ninatabiria mtu mmoja hapa, ulikuwa unaishi maisha kusahauliwa, lakini kwa niko ninahubiri hapa, Mungu akutoshe maisha madharau. Mungu aanze kuinua, Mungu aanze kuinua.
Obulamu akulakule, Mukama akununule.
Amen.
Amen.
Ambia wako pembeni yako Mungu anaweza.
Gamba ali kumpi naawe nti Mukama asobola.
Haleluya.
Amen.
Agano iko na nguvu.
Endagaano erina maanyi.
Agano iko na nguvu.
Ndagaano erina maanyi.
Na ujue kama kuna agano ya Mungu,
Omanye nti waliyo endagaano ya Katonda wadde y'abantu, endagaano ya Sitaani n'endagaano ya famire.
agano ya watu, agano ya shetani, agano ya kifamilia. Jiulize uko mya wapi?
Weebuuze oli mweriwa.
Kwani mnakuwa na sura saa kufuli mnapata ndoa.
Ewammwe muba na face ziringa kufulu naye mufuna mbaga.
Kuko vingine vifungo ni vya kuacha.
Waliyo ebisibo birala nga byakuleka.
Papa msafiri.
Papa Musafiri, waliyo ebifungo birala byokuleka.
Kuko vingine vifungo vya kifamilia za kuacha. Uko na sura saa goti mfamie.
Olina face eringa vivi naye temubula mbaga.
Me amkose ndoa. Kisha unaanza kwenda Mungu abatie mwetape watu wa kiana.
Kati noyagala tandika Mukama abateeke mu bulamu abawala balungi.
Unaanza tafutisha tena nini?
Ogenda nonyayo ki?
Ubakie mwele misingi.
Musigalemu egyo emisingi gyammwe.
Me Mungu mkonyi babie.
Ewammwe gwali muli balungi naye temufuna wadde akuwa jambo.
Me ampate na jambo. Mwingie mkalitea mambo haya.
Muyingiremu eyo ekifo kyammwe kye mulimu.
Kuko mtu atashinda mkio iko najiona.
Waliwo omuntu ayinza osiba mu ndabirwamu nga yeeraba,
Iko nasema mbona garçon mkanisa alionake?
ng'alaba ono mulenzi mu kyaki nga tandaba.
Problema iko yako.
Obuzibu si bubwo,
Mizimu inatoka ndani ya mkubali wake.
emizimu gyewammwe gye gitakwagaliza, endagaano gyewammwe tebagikkiriza.
Agano waliwekaka mwitiki wake. Jifunze kubomoa agano mbaya.
Yiga kumenya endagaano mbi, yiga kumenya endagaano nzuri, teeka endagaano ennungi mu bulamu bwo.
Weka agano nzuri ndani ya maisha yako. Na ile agano utaipata kwa watu, lakini kuko Yesu mbinguni mwenye ataweka agano na wewe.
Naye mu Yesu yagenda kola ndagaano naawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Ile ni kitu cha kwanza.
Ekyo ekintu ekisoose.
Deuxième partie, agano, mkataba mtakatifu kati ya Mungu na mwanadamu.
Ekyokubiri, endagaano. Endagaano entuufu mu Katonda ne mwana wa muntu.
Si mkataba wa biashara, ni ahadi ya upendo.
Okuba bizinesi okwo okuba kukwatagana kw'okwagalana.
Agano wanatuambia hivi ni mkataba mtakatifu
Endagaano batugamba nti wakati wa Katonda ne mwana wa muntu.
kati ya Mungu na mwanadamu. Kwani niulize mtu mmoja hivi.
Kambuuze omuntu omu wano,
Siku ulifanya mariage,
bwe wakola mbaga
kweta vile walisema nini?
eri ku gavumenti bakugamba ki?
Maana mnakuwa vyote nyie wote. Si umoja. Mesai wakakuvuruka. Hautahangaika se hii ekra tulizani tusie wote. Ikapasuliwa utasema mnapasua ekra moja. Amen.
Amen.
Si yenu yote.
Byonna byammwe,
Ukaleta frank.
naye bw'oleeta ssente
Hautataka kwanza zionekane zote unazipangia.
togenda kwagala zonna zirabike.
Hii bisi tunaweza ipangia hivi. Pourquoi tukwambia haipangie?
1000 tuyinza ogikolera bweti, eno ndagaano yo syagiikiriza.
Unasema hii agano hii siitekaka. Ukaona mwanamke sana inafaa mariage.
Bw'olaba omukyala ng'agenze kola mbaga, aba musanyufu ng'atazaalibwangako.
Anakuwaka na rasa bila yazaliwaka. Atakwambia semie na kukufa utakufa pamoja.
Ajja kugamba nti n'okufa tujja kufa ffenna.
Na ukaenda ukaburi watatuzika sie wote.
Bw'ogenda mu ntaana bajja tutwala ffenna.
Na Nikapata problema tutakuwa na wewe.
Bwe nfuna kizibu tujja kubeera naawe.
Mfanye miaka hivi.
Mumale emyaka 4.
Kisha umutusi mkitusi cha kwao.
Omuvume ekivumo kye waabwe.
Atakwambia kwanza na ile kichwa iko sawa vile mapembe.
Ajja kugamba nako omutwe gulinga mayembe.
Sikupendaka walinipatia wewe.
Nze saakwagala banekwonyeesibako.
Akawa inafanya nini?
Agenda tandika kumenyeka.
Inavunjika. Dunia utaweka agano na mtu.
Mu nsi tosobola kukola ndagaano n'omuntu.
Ni droit ivunjike.
Erina okumenyeka.
Weka agano na Mungu.
Teeka ndagaano ne Katonda.
Msika soko wanamchumbia.
Omuwala nga bali mu kumukwana,
Bakimwambia unapendeza.
bwe bamugamba nti onyumye,
Anasema ni vya kweli na nishalota vile.
agamba nti ekituufu nali ndoseko bw'atyo.
Juu ya nini?
Lwaki?
Agano yake na Mungu anaiweka ndo kwa watu.
Endagaano ye ne Katonda agiterese ku bantu.
Wewe kwa kutapa na unakuwa mubaya.
Bali mu kukuwaana ng'ate obeera mubi.
Wewe paka unajijua unakuwa na kinywa kupengama.
Gwe kennyini weemanyi olina omumwa ogwesikamu,
Banakwambia unachekaka unatufurahisha.
naye ne bakugamba nti n'oseka ne weesanyusa.
Naona zani wamekutapa.
Oba olowooza mbu bakuwaanye,
Kumbe bako wanakuambia sasa unacheka.
kumbe bali mu kugamba b'oseka, oba obaleetera nabo kuseka.
Unatumaka nao wanacheka. Bwana asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Uliwekaka agano yako na Mungu.
Watereka endagaano yo ne Katonda, n'ogamba Mukama nti ndokose, sijja kuddamu kugenda mu by'ensi, naye obizeemu, omenye ndagaano.
Ukaambia Mungu mimi naokoka. Sitaenda dunia tena. Umesharudia ndani. Umevunja agano. Uliambia kama Mungu mimi naokoka.
Wagamba Katonda nti ndokose, okwambala kwange kujja kyuka.
Mivalio yangu itabatilika. Unajua kama niliwaambia hapa siku moja itele haujisumbue kuwekea pochette ya bien.
Olunaku lumu nabagamba nti akasimu k'amapeesa tosobola kateekako bulungi, naye bw'ogula iPhone ogikuuma bulungi teyatika.
Mais ukauza iPhone unaanza ichunga juu isipasuke. Kuko twengine tumifulu twa mamuzika ni tumaitele.
Waliwo obugere bulala bw'abawala nga bulinga bupeesa,
Anaona hata kafunika juu kako sa chevron akakafunika kana kwa tujaribu.
alaba tasobola kakweka kubanga kalinga muti, wakabiika munange simanyi, naye muleka alese ekigere mu ndabirwamu.
Donc uko unaona anaacha mguu za kio. Kisha garçon naye pale ndo anatafutia mwanamke.
Omulenzi naye awo naye waafunira omukazi.
Mwanatembea uchi.
Otambula bwereere, ogenda kuwasa mulogo
Utaoa mchawi bila kujua. Yeye iko na loga na mchana.
waloga ne misana.
Rachel, Bwana asifiwe.
Kasheera Mukama waffe yeebazibwe.
Mimi napenda unione useme amena sana.
Njagala ontunuulire ogambe amiina nnyo.
Mimi niko mtu kwa hivi mimi naanza kupoteza nguvu ya mahubiri.
Bwe ndaba omuntu atandise kwekwata.